Tajiri. Ndevu. Anko. Anko Musa. Kaka yao. Ah, tajiri una baya, una baya.
Vipi?
Inakuwaje kaka?
Kama mbona night?
Kama kawaida. Ah, mambo tu. Tunaweza tukazungumza kidogo.
Night mwanangu.
Ah, ndo mida yenyewe ya kuzungumza. Kama tuzungumze tuzungumze. Familia.
Niambie.
Mwanangu wa faida.
Ya, shalala.
Unajua we ni mwanangu, yani unajua familia yangu kabisa, sema roho ya Mungu. Ila we ni mwanangu, mwanangu sana.
Au sio?
Anko.
Vipi, mbona usiku mwanangu?
Ah, changamoto. Changamoto na sisi familia anko. Kuna muda changamoto ikikufika unatakiwa udili na ndugu yako.
Yaani sijakuelewa una tatizo gani usiku?
Sio kwamba mimi hapa tunazungumza vitu vya kula.
Eh.
Mimi niko vizuri hapa, nilipita kwa Pongwa pale nimekula inshallah. Nimekula, nikutana na samaki na miogo. Si unajua Pongwa naye mtu wa madikodiko? Pongwa bwana demu mkali. Hivi demu wa Pongwa ulimuona naye?
Ah, pongo.
Ana mtu mkali. Kuna muda Pongwa hata hajutii.
Sasa umesikia mwanangu?
Ana mtu.
Oya, Nanga. Mimi yani nilikuwa nimeshalala unajua. Sababu nimechoka unajua kazi kazi, si unajua?
Anakuwa kama nakuboa.
Ah, sio kama unaniboa, yani kwamba moja kunistoa usiku sasa nikajua kuna kitu nataka uniambie.
Ndio.
Kwa sababu sio kawaida kunifuata usiku.
Anko, tukiachana na masiara, we familia yangu, mwanangu. Yaani wewe ukisema Nanga na kukataa, sipo. Yaani ukisema Nanga na kutupa, sionekani.
Kaka, Nanga, nenda kwenye point. Unajua sasa night, unajua watu wameshalala sasa hivi.
Ah, ndo nizungumze kilicholeta.
Yani kwamba tunafanyeje tunafanyeje.
Sawa sawa.
Sasa ukizunguka hivi mimi nashindwa kukuelewa ndugu yangu.
Umesikia sasa?
Eh.
Wewe Kadilida si unamjua?
Kadilida,
Kadilia demu fulani hivi anasuka mabutu.
namjua ile black yule.
Black.
Eh.
Yaani wewe kwanza game unaenda kuangalia?
Nanga mshikaji wangu ananiamsha usiku na ananiambia masuala ya game, mwanangu nimechoka.
We game tafu lile, game tafu. Al Nassr, Al Nassr.
Nanga.
Al Nassr anacheza. Ronaldo hapa, hapa Sadio Mane. Vuta picha hapo kivumbi.
Nanga.
Kivumbi. Ronaldo sasa hivi wanamwangalia, katika watu wanaomwangalia Ronaldo wanamwangalia kweli.
Yaani kweli Nanga ndio kitu kilichoniamshia ndani.
Ah, maana yangu ikoje? Yaani wewe ukaangalie game. Ukienda kuangalia game tusiwe na muda wa kupoteza. Kipindi unaenda kuangalia game saa 5. Wewe kipindi unaenda kuangalia game saa 5 mpaka saa 8, chumba kisiboe. Nikasema mimi niongee na wewe. Mimi sio kusema labda shabiki hivyo wa Al Nassr.
Nanga. Nanga. Unazunguka niambie, yani sababu ya kuniamshia usiku nini? Mimi mpira siwezi kwenda, najua ratiba ya mpira, lakini nimechoka. Ndio maana nimekuja kupumzika.
Anko, we mwanangu, mimi nisikuongopee. Hapa nilipo mimi niko apechi alo, sina kitu. Nikasema nije kwa mwanangu nipate walau dakika 15 ama 10 niue mtu.
Yaani uwe mtu geto kwangu?
Sio nimuue, ni mkili mada kesi. Majani ya juu.
Sasa Nanga mshikaji wangu wewe ndio kote kunazunguka kwa sababu hiyo.
Ah, we si familia.
Ah, najua sasa ndio unashindwa kuniambia tu moja kwa moja mpaka uzunguke na Al Nassr.
Ngumu hiyo. Usiku.
Sema sasa Nanga naye mwanangu, muda mwingine bora ungekuja mapema. Kwa sababu sasa hizi mimi nishapumzika afu nimechoka. Sio makazi yetu ya.
Mimi nikasema kila mtu na ndugu yake. Yaani kila mtu na ndugu yake, nikasema nimuone ndugu yangu labda atanielewa.
Hamna ndugu mwingine unajua lawama, mimi nishapumzika rafiki yangu.
Kwa unanitupa.
Umeona? Yaani mimi siwezi kukutupa kwa sababu wewe mwenyewe unajua. Lakini zingine lawama.
Kwa unanipa kitu.
Baidi mimi nikavaa shati basi hapa. Ila sasa
Akufagia nafagia mimi. Nafagia na ukitaka nifue mimi kwa sababu mimi si kimoko chari.
lakini
Ni unafikiri mimi upepo? We. Mimi kuna muda hata ukihesabu ile 1 2 3 huyo. Sina muda.
sasa utapaweza hapa geti.
Wapi? Kwa nini siwezi mimi?
Sione hivi. Hapa kuna muda inatakiwa uwe na vitu kidogo kichwani.
Tungi.
Yaani uwe
Si mmoja, si mmoja tunampigia maemba, si mmoja. Tungi.
lakini kuna muda vitungi wenyewe vinaruka. Kwa sababu
Ah, upepo, upepo mkali.
yani ukiachana na upepo, unajua wapangaji wengi. Sasa kuna muda
Ah, kelele.
Mimi nawasha Bluetooth na connect, Bluetooth device connected.
Ukiachana na kelele, yani kuna muda mwingine unaweza kukuta labda maji yamwagiwa tu dirishani.
Ah, wanakuwa kama wana viroho fulani vya kukunja wapangaji
Yani sometimes unakuta mchanga. Ya kuna muda mimi nisha kuaruzwa na paka.
ndani kwako.
Ndani. Yaani huwezi amini, neti nimeweka, mlango nimefunga, dirisha nimefunga, lakini paka haja kanikwaruza. Sijajua ilitokea wapi na yule paka sijamuona. Kwa hiyo sometimes kuna mambo kama hayo. Ndio maana hata mwenyewe nakuaga mwenyewe peke yangu sababu demu wangu Aisha alikuogopa ile swala. Haji tena. Lakini pia nani kuna muda mwingine unaweza kukuta tu yani kama nyoka yani chini ya uvungu anatembea.
Ah. Ndani kwako hiyo.
Yani ghetto hiyo yani lakini sema wewe nani mazingira mimi najua unaweza kupambana nayo vitu.
Ke. Wapi wapi wapi?
Ya usafi yani kama una, lakini kuna muda ukikaa hivi sana sana ukizima taa yani kabisa popo.
Eh.
Ndio maana mimi kuna muda
Ah, kwa hiyo yani wewe unavyosema mimi naweza kupambana nao unaona kama mimi mtu wa game, yani mtu wa polini eh?
yani mimi unajua mimi nakunywa pombe mpaka nazima ili at least nipate usingizi.
Eh. Eh. Ukizinduka asubuhi
Hivi nikizinduka asubuhi natembea zangu. Kwa hiyo mambo yanayofanyika usiku mimi siyaoni. Lakini sema kwa sababu wewe hapa utakuwa na mwenzio, mimi nahisi mtaishi vizuri, mtapambana.
uelewi. Eh. Hapo ndo naelewa mtu chake, mtu chake.
Ah, no, mimi nachukua tu shati pamoja na kuacha.
Mm. Ah, basi umesikia anko?
Funguo
Unafikiri basi ile mwenye demu?
wewe umesikia Nanga?
Eh.
Yaani funguo utaniachia pale pale. Mimi nachukua tu faster shati naondoka na kuachia funguo pale.
Achana nayo, umesikia?
Nanga, umesikia?
Pumzika, pumzika Musa.
Ah, ushaniamsha wewe ndugu yangu, najua mimi siwezi kukutupa katika hilo.
Na hoja nitupa.
Sija kutupa. Na ndio maana nakwambia hivi, au sio?
Serious hujatupa. Eh.
Kwa sababu ya heshima yako, au sio? Ghetto fresh. Ghetto fresh.
Pumzika anko, umesikia?
Sawa. Ah, hamna, mimi nachukua tu shati.
Jenga mwili, mwili haujengwi kwa matofali, mwili unajengwa kwa kupumzika, kupata hewa nzuri, pumzika mtu kwake.
Nanga nachukua shati. Mbona
Amna basi tu, kwa sababu hata Pongo mwenyewe alisema nisiondoke, njoo tukae tupige story, naenda kwa Pongo kweli serious.
sasa umesikia mimi basi ngoja niende kwenye game. Wewe njoo, wewe njoo ishi. Hapa mimi nachukua shati.
Basi wewe nenda kwenye game, ukitoka hapo unarudi nyumbani.
Umesikia Nanga? Wewe njoo na mama mtu.
Eh. Yupi?
Utawala safi kabisa.
Dem gani? Wewe unamzungumzia dem gani?
Si wewe unataka kuja naye?
Nani?
Si msema mama mtu wewe unataka kuja naye?
Mimi.
Hayo vitu vya kawaida mauzauza kama.
Hiyo zuga tu bwana, wanione kama na mimi nina demu, mimi nina demu basi. Ah, hiyo zuga hiyo. Anko, jokes hiyo mwanangu.
Oa. Oa Nanga.